Yes, klabu ya Yanga imemtangaza Israel Mwenda kama mchezaji wao mpya au vipi? Kupitia ukurasa wao wa Instagram wameandika karibu Jangwani Israel Mwenda. Kwa taarifa zaidi unaweza ukatembelea kwenye app yao. So hivyo inaonekana wameshusha chuma hiki katika msimu au vipi bana wa dirisha dogo. Of course wamejifunza kwa kile ambacho kinaendelea kupitia klabu yao ya Jangwani au vipi bana. So ni kipigo tu ambacho kinaendelea kule. Utakumbuka game ya juzi pia wamepoteza. Ni moja kati ya sababu ambayo huenda inawafanya Yanga sasa waangalie upande wa pili ni kitu gani ambacho kitawaokoa. Amekuja Likamwe ka comment hapa akasema specialist. Huyu anasema huyu ndiye aliimba nina siri naye Yesu. Okay. Sasa huyu anasema hapa Yanga imepata mchezaji. Huyu anasema fuji zimeanza mapema, mnatupooza na machungu sio? Utakumbuka wananchi sasa hivi wanapitia machungu, lakini huyu anasema kwamba labda mnatupooza machungu. Huyu anasema baada ya hela za usajili kuisha. Huyu anasema mwananchi kama haujapenda huu usajili like hapo tujuane. Of course na hii imepata like 38. Kwa hiyo wananchi hawajaupenda huu usajili. Of course mimi sijui. Huyu anasema mimi Yanga ila kwa mihemko hii ya usajili hatutoboi. Yamezungumza hivyo. Huyu anasema aanze piga msumari wenzie, anayecheza namba moja na yeye ajiandae mapema. Okay, huyu anasema je, tumekopa au amekopwa? Huyu anasema hii usajili wa miemko hana kazi ya kuja Yanga huyu au vipi? Huyu anasema prove kwamba Simba ulikuwa unaonewa kukaa benchi. Israel ametoka Simba, umeelewa? Sasa huyu anasema kwamba Simba walikuwa wanakaa benchi nini mzee? Huyu anasema welcome fullback. Huyu anasema anyway situation. Huyu anasema Yanga tumeanza kuwa na vichekesho sasa. Da, kweli sisi tumekuwa waru wa kusajili wachezaji wa Simba, ndo maana mtaani tunasemwa sana nowadays. Da, mkurugenzi wa ufundi ni utopolo, injinia naye sijui amekuaje siku hizi, sajili zake ni za mashaka mashaka sana. Amezungumza hivyo. Huyu anasema hapa kidogo naanza kuiona Yanga yenye balance. Anasema Kivumbi. Huyu anasema fullback ya Ndosi. Huyu anasema watakoma na ile mikrosi yake kuda dadeki. Huyu anasema kama umependa usajili huu gonga like hapa. Ya. Huyu anasema GSM amegoma kutoa hela sasa hivi ni mwendo wa kuokoteza tu kwa mkopo. Okay, huyu anasema za ndani. Huyu anasema vielele sana nyie. Huyu anasema makosa ni yale yale, hili timu letu kweli Magoma Kaliloga. Huyu anasema jamani, huyu Hersi anatupanda kichwani mapema yote, timu iko hovyo, bado anaendelea kuokoteza wachezaji mabaki ya Simba. Hivi anatuonaje? Kwanza kabisa yao pancha huyu pancha na Kibwana akipewa nafasi ni bora kuliko huyu. Tunarudia tena upuuzi wa kukusanya mabaki ya Simba ndio anatuponza. Alafu huyu baada ya kuondoka umeona Kapombe alivyochanganya. Nasikia mwanga kishenzi, so tutegemee yeyote anayecheza namba yake kuumia au kupuyanga. Aya bwana, yeye amezungumza hivyo kwamba Israel Mwenda ni mwanga kishenzi, ni comment yake. Kwa hiyo anawaambia watu ambao wanacheza nambari yake basi wajiandae. Yaani Makolo bwana, kwa kusajili kwa miemko wanajaza tu mifupa iliyokwisha. Mkude kwisha, Baleke kwisha, Chama naye ndo huyo, Dube, wote hawana. Wote hawa wanaitwa sajili zilizofeli. Ngoja tumuone Dogo Mwenda naye atakuwaje. Kwa hiyo ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli. Ni usajili mpya wa Yanga. Israel Mwenda sasa hivi ni mwananchi au sio mwanajangwani huyu hapa. Wewe tuambie kwenye comment yako kwa usajili ambao Yanga wameufanya.
Kwa upande wangu mimi ninachokiona ni kile kile ambacho wachambuzi wengi wa michezo wamekuwa wakikilalamika kila siku kwenye hivi vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga, yani kwamba unamchukua huku unamleta huku, unamchukua huku unamleta huku. Ni sajili ambayo huenda imekuja kwa panic maybe, au unaweza kusema imekuja kwa muda ambao huenda sio sahihi pia, kwa sababu tumeshuhudia michezo takriban miwili ya karibuni Yanga imekuwa ikipoteza. Sasa hichi ambacho kimefanyika sio kibaya sana, lakini ngoja tushuhudie ama ngoja tuone kwamba kutakuwa na matokeo mazuri ama itakuwaje. Ila hii ni vita ile ile ya sajili huku, rudisha huku, nenda kule.
Rudisha huku. Inawezekana hii comment isiwe professional sana, lakini ninachokiona huenda hakitokuwa na manufaa sana kwa Yanga. Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.